Sana ndani ya Zetech Radio. Jina langu ni Ventus Mgala na leo tuko na bahati sana, kuna wageni ndani ya studio watakuwa wakijitambulisha kwa majina yao kabisa. Kaka, hebu songea tu karibu hapa hivi.
Asante.
Songea tu hapa hivi. Kaka, kuja tu hapa hivi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Crispus Obulinji Otwera.
Obulenji Otwera.
Yeah.
Uko hapa Zetech.
Yeah, niko hapa Zetech
Unasomea kosi ipi?
nasomea Bachelor of Science in Media and Digital Communication.
Ah, kongole kabisa.
Yeah.
Umeanza kusoma ama vipi?
Bado ndo tumeanza sasa, tumeanza zile introductions za kila unit.
Eh, mm, mm.
Yeah.
Unajihisi leo siku ya vipi? Ulikuja Zetech siku ya kwanza, siku ya pili, mambo hali iko vipi huko?
Hali ya mambo huku ni poa kulingana na marafiki pia, walimu wanajua kuongea na wanafunzi, wanajua kuelewana na wanafunzi, hakuna shida yote.
Eh, eh, mm, yeah. Hakuna shida yote kabisa. So far everything is good.
Hakuna shida yote. Everything is good right now.
Ah, mimi nakutakia kila la heri. Kama yeyote anakusikiza nyumbani unaweza kumpa salamu.
Naweza penda kufikisha salamu zangu kwa wanafunzi wote wa Zetech wenye wananisikiza.
Mm,
I'm your guy, Crispus.
mm,
So another thing ningependa kuambia wazazi, kufikisha salamu kwa wazazi wangu,
ndio.
Catherine Mwaro na Geoffrey Oparo.
Oh, shukrani kabisa.
Yeah.
Na katika hii nyanja una habari unapenda kutangaza habari, kuhost show, kupiga picha. Unajua hii ni sekta kubwa kabisa. Ipi unaitazamia kabisa utakuwa area yako kabisa?
Area yangu mi ningependa kukua news anchor.
Hii ni Osaka.
News anchor hapo kwa TV hapo ama kwa radio.
Ni yangu ati kwa sasa hivi tunataka tu nikupe tu kionjo, sijui kama uko tayari nikuwekea habari ama hujajipanga.
Kwa radio. Acha, nimejipanga.
Umejipanga?
Nimejipanga.
Uko na habari zipi sasa hivi tu?
Habari sasa hivi?
Zote unajua mwanahabari ni unasema ukishutuliwa sasa yote tu unakuwa tu ready.
Unakuwa ready.
Najua kama kwa sasa hivi kwamba ukiangalia kwamba leo gavana wa Kakamega alikuwa anaapishwa, unajua hizo ni habari.
Hizo habari niko nazo.
Alafu leo gavana wa Mombasa alikuwa anaapishwa, zote hizo ni habari kabisa.
Ni habari.
Kidogo tu tuende kwa mtandao tu pale Zetech Radio, huyu jamaa huyo atuweze kutusomea habari hizi kabisa, tuone kama ameiva jinsi alivyo na ukakamavu wake. Mimi nakutakia kila la heri unapokuwa katika chuo hiki.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Unajua katika chuo unajua hakuna mtu wa kufuatilia, ni wewe tu mwenyewe kabisa.
Ni wewe mwenyewe ujitume tu.
So kwa hivyo utaomba utusomee vidokezo hivi.
Vidokezo hivyo naviona.
Ngoja kidogo tu kidogo, kuna tashwishi hapo hivyo kidogo. Naona uko na mwenzako hapo hivi aweze kujitambulisha. Unaonekana tu karibu sana kaka.
Jina yangu naitwa Wycliffe Odhiambo.
Wycliffe Odhiambo kutoka Lakeside.
Natoka Bondo.
Bondo.
Kina baba.
Wewe mtu wa baba.
Mimi ni mtu wa baba.
Lakini tulikubali tu, si ndio?
Tulikubali matokeo.
Matoa kabisa.
Kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani, si mshindani kabisa. Oh, sasa hivi hali vipi katika maisha katika chuo hiki?
Maisha ni mazuri ya huku. Mara yangu ya kwanza kufika huku na naona ni pahali pazuri sana.
Pahali pazuri sana. Unafanya kosi ipi katika chuo hiki?
Nafanya kosi ya BMDC katika utangazaji.
Kabisa kabisa. Sasa hivi kwamba unajihisi vipi kuwa katika studio za Zetech siku ya leo?
Nahisi niko na furaha isiyo na kifani.
Kiswahili chako ni kizuri bwana.
Niko na furaha tele sana.
Uko na furaha tele kabisa. Pale watu Bondo wako sawa kabisa.
Watu wa Bondo wako sawa, sawa kabisa.
Lakini naona kama mliweza kudumisha. Unajua mnasikia Bondo ni pahali padogo lakini
Lakini imekuwa
Vurugu zikitokea.
mkiamua hakuna amani amani, lakini sasa hivi mlishikilia nchi, si ndio?
tumeshikilia nchi.
Kabisa. Nasema ni shukrani tu hivyo tu, mambo ya Mungu ni mengi, si ndio? So far so good, unasema maisha ni mazuri hapa.
Mambo ni mazuri hapa sana.
Hakuna mtu ambaye amekuchokoza, si ndio? Nilikuwa natafutia ndugu yangu hapa habari kidogo tu, kidogo kidogo kidogo. Tutakuwa tukirudi na yeye moja kwa moja kidogo, na kuna utashushi kidogo hapa. So unapenda kibao kipi Bwana Chris?
Bao cha muziki.
Cha muziki kabisa.
Hey, Sijui kama unaweza kuwa nacho.
Hata cha Kiteso vipo vipo vipo.
Mi napenda kibao msanii anaitwa Travis Scott.
Travis Scott, wewe ni mtu wa majuu.
Mi nampenda tu yani, kuna historia yake inanibambanga na kwa maana namfuatilia sana kama mentor.
Ni mentor wako. Ni mentor wako kabisa. Ni hivyo na hapa nchini Kenya?
Hapa nchini Kenya napenda Otile Brown. Napenda pia wasanii wa genge pia wanajitumanga wako sawa.
No, gengi hao hivi. Wale
Miongoni mwao sio wote.
sio
Lakini mziki mziki tu, mziki ukiimba unasikiza tu.
unausikiza tu. Inakubalika kabisa hiyo. Inakubalika kabisa. Inakubalika kabisa. Kidogo kunatosha lakini tutakuwa tukirudi kabisa. Nimefurahi kuwa na nyinyi siku ya leo, si ndio? Kwa mtandao wanakupataje kaka?
Pia nasi. Kwa mtandao, Facebook ni Crispus Obulinji.
Ndio.
TikTok pia niko at Crispus Obulinji. Instagram Crispus Obulinji.
Ndio.
YouTube the same Crispus Obulinji.
Na wewe kakangu hapa hivi.
Mi Facebook naitwa Wycliffe Odhiambo, WhatsApp pia niko tu hiyo jina yangu Wycliffe Odhiambo. TikTok ndo sina.
Oh, unasema TikTok hayupo?
Siko kwa TikTok kabisa.
Yeah. Kia utaingia lakini.
Nitaingia.
Wanasemanga ni wanadada lakini ni hivyo tu. Mimi nimeshukuru sana kutembea studio za zetech na utakia kila heri katika chuo hiki. Tutaweza kusaidiana popote. Unasema umoja ni nguvu na kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Wacha niweke kibao, nitakuwa tungali na nyinyi tu hapo mdogo mdogo tu.
Kabisa.
Ni tukijifunza moja mbili tatu. Unasema heri tushikane mkono, si ndio?
Naam.